علي يا علي، علي يا علي، ادركني يا أبا الحسن، يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي، حبك بدلالي سكان.
Elieza Baraka William ni afisa mtendaji kata ya Ruvu. Kama ndugu zangu mnavyoona, hali halisi ya mafuriko mwaka huu ndivyo ilivyo. Familia nyingi zimepata shida, zimehama, mifugo imehama, mimea imefunikwa na maji kabisa, hakuna hata kilichobaki. Lakini sasa kama mnavyojionea, familia hizi ni tegemezi kwa sasa. Kila mmoja anategemea kila mwenye riziki aweze kutusaidia ili tuweze kuvuka kipindi hiki kigumu. Lakini inshallah tunamshukuru Mungu, maana hakuna aliyepoteza maisha wala mifugo iliyopoteza maisha. Na sisi wenzetu tunashukuru kuja kututembelea na kuona hali halisi. Basi mkienda huko Mungu awabariki na mzidi kuwaonyesha na wengine wenye fadhila kama nyinyi. Ikiwezekana tuweze kubebana, Mungu atujalie tuepukane na hili janga. Asante.
Elisha Gerard Kapama ni kaimu afisa maafa, lakini ni mtumishi wa serikali idara ya mipango. Kama mnavyoona, kama alivyoeleza mtendaji, hawa ni sehemu ya waathirika, sio wote. Kwa hiyo tumekuja huku kwa ajili ya kupata hii picha ya pamoja tuweze kuwaona watoto, lakini wakiwa ni sehemu inayoonyesha na madhara walioyapata. Hawa tunaowaona kama mnavyoona wako kwenye makazi mapya, lakini mwanzo walikuwa na maboma yao huko ambako pameathiriwa na maji. Kwa hiyo sasa maji yalipofika kule ikabidi wahame na mifugo yao, ndio maana wamehamia hapa. Kwa hiyo hii ni sehemu. Kuna wengine wako Ruresho, tutawakuta sehemu inaitwa Ruresho, na wengine tutawakuta Bagamoyo. Asante sana.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwingi wa baraka, mwingi wa kurehemu, mwingi wa kila kitu. Engai. Engai yupo? Ngapi Engai?
Yote.
Engai? Moja. Mungu ni? Moja. Haya. Mama yota kwenya? Yupo. Watoto wangu sobai. Kwade. Sisi tumetoka Arusha. Tumetoka Arusha, tumekuja kuwatembeleni watu wa Same, sehemu hii, kitongoji hiyo ambayo mliopata maafa. Sisi tunatoka kutoka kitengo cha Khatamul Anbiyaa Institution na Koja Shia Ithna Asharia, tuko Arusha. Tumekuja kuwaona watoto wetu hawa na kina mama, na tuliweza kuwasiliana na shekhe wa wilaya ya Same kutueleza matatizo yaliyojitokeza, na tukaongea na mkuu wa wilaya na pamoja na mheshimiwa mkuu wa maafa. Kwa hiyo tukasema kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuje, lakini bahati mbaya ilishindikana juzi kufika, lakini leo tumekuja. Tunawatakieni kila laheri katika maisha yenu, lakini kitu muhimu sana ni kufanya kumwomba Engai. Kumwomba nani? Mwenyezi Mungu. Tuepushe na majanga yote na magonjwa yote. Mwenyezi Mungu tujalie afya, umri, watoto waweze kusoma, watoto wawe wazuri, watoto wawe walimu, watoto wawe madaktari. Mwenyezi Mungu atujalie katika kitongoji hichi maafa yaondoke na muweze kuishi kwa amani.